Viongozi wa dini katika madhehebu tofauti tofauti, lakini na dini tofauti tofauti, kwa maana Wakristo na Waislamu. Niseme tu kwamba kikao hiki ni kikao kifupi. Kama nilivyosema awali, ajenda kuu ni kufahamiana baada ya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimpendeza kufanya mabadiliko ya sisi wakuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi nimekuja baada ya mwenzangu aliyekuwepo Selemani Mzee, Mheshimiwa Selemani Mzee kustaafu, baadaye nikawa nimeteuliwa mimi. Kwa hiyo nimeona ni vema niweze kupata muda angalau kukaa na ninyi viongozi wa dini, nikitambua kwamba viongozi wa dini ni watu ambao wako karibu sana na serikali na wana majukumu makubwa sana na serikali, kwani viongozi wa dini ndio wanaoliombea taifa. Amani iendelee kuwepo, ile ambayo toka awali kabisa, toka waasisi wa taifa hili, kwa maana toka uhuru, amani imekuwepo, na imekuwepo si kwa sababu tu ipo, ni kwa sababu ya maombi yanayoendelea na hasa kupitia viongozi wa dini ambao ni ninyi. Naomba mimi, mtazamo wangu, mimi mahitaji, yani maono yangu, ninachotamani kije kifanyike kwa Masasi ni Masasi kubadilika sana kiuchumi, kwa sababu uwezo tunayo dhahabu ya kijani, na sasa hivi karibu tunafika huko kwenye mavuno yamekaribia, ingawa nimeambiwa sio mazuri kama miaka mingine, lakini yapo. Kwa kuwa tunaenda kwenye uchumi huu wa awamu hii, niombe sana tuendelee kutoa elimu. Najua tunaendelea kutoa kwa vijana wetu na waumini wetu wafanye kazi, na pia faida zake ni nyingi, si uchumi wa kwao tu kwenye kaya zao, ni uchumi wa wilaya, ni uchumi wa taifa, lakini ni uchumi wa taasisi zetu za dini. Ni uchumi wa kwetu wa Masasi hautaweza kubadilika. Tutakuwa tunasema tu billions kadhaa zimepita kwenye, ziko kwa wakulima kupitia korosho, lakini ukienda kwa mtu mmoja mmoja unakuta pengine uone. Kwa hiyo ni wachache wanaokuwa wamekutana nazo. Sasa tunataka wote vijana wetu hasa wenye nguvu, maana ndo Mungu amewatambua pia kwamba wana nguvu, wafanye kazi. Kwa haya naomba muelimishe pale kwenye taasisi zetu kwamba kila kijana kiwezekana ajulikane anafanya nini, kazi binafsi za kujiletea kipato cha familia yake. Watumie muda vizuri, tangu asubuhi mpaka jioni, yeye amefanya shughuli ipi ya kiuchumi kwenye kaya yake. Wasiende tu kwenye tunaita vijiwe huko kuanza kuzungumza habari za Yanga na Simba, sijui Arsenal na nani, sijui siku nzima, lakini ana familia, ana mke na watoto, au bado hajaoa au hajaolewa. Kwa hiyo tuwaelimishe waweze kufanya kazi za kujiletea maendeleo yao wenyewe, ambayo maendeleo hayo si kwa faida yao peke yao, ni kwa faida ya taifa kwa ujumla. Ndugu zangu viongozi wa dini, nimesema kikao hiki kwa ujumla ni kikao kifupi ambacho ni kwa ajili ya kufahamiana na mimi mkuu wenu wa wilaya, lakini pia na mimi kuwafahamu, jambo ambalo namshukuru Mungu limefanikiwa sana kwa mahudhurio haya. Lakini niseme kwamba haya ambayo tumezungumza hapa, basi naomba yakafanyiwe kazi.
Lakini niwaombe, niwape nafasi ya kuzungumza
Kwanza kabisa nitoe hongera kwa kuchaguliwa kwako na kuletwa katika wilaya yetu ya Masasi. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mimi nimejitambulisha kwa majina Bwana Hashim, Sheikh Hashim Hanafi Athman. Mada yangu mimi ni korosho. Korosho ni zao ambalo katika wilaya yetu ya Masasi ndio tunalolitegemea kwa kweli, ndio zao ambalo linatuingizia pesa katika wilaya yetu. Lakini kwa bahati mbaya kwa wilaya kwa muda mfupi uliokaa kama ni miezi miwili, naona umetembea maeneo mengi vijijini, ukaona jinsi wananchi wa wilaya ya Masasi walivyo na majumba duni, yani majumba dhaifu kabisa. Nyumba ya mkulima wa korosho ukifika unakuta inauliza nikuue nikuache, nikuue nikuache nyumba hiyo, lakini alafu anakuambia mimi hapa ndio nyumbani kwa wilaya, ndio nyumba yangu hii hapa. Ukiangalia ni hatari tupu, lakini ni mkulima wa korosho.
Kama nilivyojitambulisha, nisema mimi ni mchungaji Cosmas Milanzi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kristo. Kuna kipengele fulani ambacho ningependa kukazia. Ilikuwa jana wakati tunajiandaa, tumepata taarifa kwamba tutakuwa na kikao kama hiki, na mimi nikasema kwamba kwa sababu hili nimeliona wakati huu, hapo itakuwa ni jukwaa la kuzungumzia. Na tulikuwa tunaelekea kwenye makaburi, kwenye msiba, tukiwa pamoja na baba askofu hapo, Askofu Mpunga. Sasa wakati tunaongozana na jeneza hivi, tukawa tunapishana na viroba vya takataka kiasi kwamba ikawa inatusumbua. Tunaenda makaburini, lakini barabarani kuna viroba vya matakataka vimefungwa. Kwa kwangu mimi pia nikaanza kuliongelea lile, na wenzangu pia wakawa wanasumbuka. Ni kwamba unapita kwenye barabara za lami unakutana na viroba vya takataka. Sasa sijui ni nani anayevifunga hivyo viroba, lakini siku hadi siku mimi nimeshuhudia hilo. Ukienda njia hii ya kwenda huku Tunduru unakuta barabara ya lami, sijui inakuwa ni usiku, watu wanachukua viroba vya takataka wanavirusha barabarani. Lakini pia ukienda Ana Abdalla huku barabara ya lami pia unakutana na viroba vya takataka siku hadi siku. Lakini pia hata hapa Nyasa pia ukija uwanja wa Boma hapo pembeni unakutana na viroba vya takataka, lakini pia vinatupwa barabarani. Inaonekana watu wanachukua kwenye magari wanavitupa. Kwa hiyo siku hadi siku tatizo kama hilo linaendelea. Kwa hiyo tunaomba liwekwe vizuri.
kama mmenisemea vile. Hata nyumbani kwangu pale kwa mkuu wa wilaya kuna barabara imepita pale inakata toka Mkomaindo inakuja Ikulu ndogo. Juzi napita nakuta viroba viko barabarani kabisa, si kimoja si viwili, ni vingi. Yaani maana mtu alikuja akavitupia hapo barabarani akaondoka. Nilikuwa naongea na Dasi nikasema hii ni nini? Kwa kweli nasikitisha. Lakini hatuwezi kuendelea kusikitika kwamba tunasikitika kwa sababu mji mtatu basi tunasikitika. Hapana, lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo tumekaa sisi kwenye ngazi yetu ya wilaya, na hapa naomba sasa iwe sehemu ya kuwashirikisha. Tunataka tuanze kampeni ya usafi, kampeni kamambe kabisa. Kila Jumamosi tutafanya usafi wa jumla, lakini siku za kawaida watu wataendelea kufanya usafi na maeneo mahususi yatakayoainishwa. Tukikuta uchafu baada hilo zoezi la kampeni hiyo, tutalipisha mpaka faini. Hizo pesa zikikusanywa zitajenga vyumba vya madarasa, hizo zitazibua mitaro yetu, zitafanya kazi zingine ambazo zipo tunazihitaji pesa. Kwa tutafanya hivyo. Niombe ushirikiano wenu, tuhakikishe mji wetu wa Masasi unakuwa msafi. Mji una sifa nyingi. Mji tunaupamba hapa, tumeuremba sana, una hiki na kwa nini usiwe mkoa, si unaona? Na unastahili kwa sifa hizi, lakini mji ni mchafu. Watu wamekuwa na utaratibu wa kutupa tu takataka hovyo popote, lakini pia hawana utaratibu wa kufagia na kuzirundika taka. Nakiri halmashauri na upungufu wa vifaa hasa magari ya kuzoa taka, lakini vipo kiasi. Kwa madampo yale yaliyoainishwa yafanye kazi, watu waweze kukusanya taka na kuziweka sehemu mahususi na magari yao yapite yachukue. Hata hili nakumbuka hata mheshimiwa mbunge wa hapa Geoffrey Mwambe amelisemea juzi kwenye kikao kimojawapo kwamba Anafanya taratibu na yeye kuona kama anaweza kapata gari la taka. Mimi nitajaribu kumnani tena, kumkumbushia kwa sababu alitamka kwenye kikao, ili aweze naye kusaidia hasa hapa kwa kuanzia hapa mjini hapa lipatikane gari lingine ambalo litasaidiana na trekta ilopo. Lakini kikubwa ni mtazamo wa watu kuhusu kuuchukia uchafu. Maana hata gari ikiwepo watu hawana mtazamo wa usafi, basi gari itakuwa lipo tu. Lakini watu tuanze kubadilika, kuhakikisha kwamba tunauchukia uchafu kwenye mifereji, kwenye sehemu za biashara, kwenye barabara, yani kila mahali, hata majumbani kwetu tuuchukie uchafu. Korosho haijamsaidia sana mkulima kwenye mazingira fulani fulani, kwamba bei na mfumo wenyewe. Niseme tu kwamba bei za mazao huwa ni zinategemea sasa soko la dunia huko. Kama soko la dunia imeshuka, basi na huku inashuka. Kama imepanda, kule inapanda. Kwa mfano hata mbaazi, soko la ndani tu, miaka mingine nimeambiwa iliuza hadi 300 kilo, lakini mwaka huu tumeuza mpaka 1300 kwa kilo hii moja. Kwa hiyo uone jinsi ambavyo biashara ya mazao inategemea mwaka na mwaka. Lakini serikali yetu inaendelea kutafuta masoko ya uhakika kwa mazao ya wakulima, ikiwa ni pamoja na huu mfumo wa stakabadhi ghalani. Ingawa baadhi ya watu bado wanaona kwamba stakabadhi ghalani, hata amesema hapa kwamba pengine inachelewesha, inafanya nini, lakini ndio mfumo mahususi ambao serikali yetu imeshauri na imeamua kwamba wakulima wauze mazao kwa njia hiyo. Ina faida nyingi. Ingawa pesa yako huipati papo kwa papo, lakini inajikusanya, inakuwa nyingi kwa wakati utakaopata. Na sasa hivi serikali imeelekeza kupitia Wizara ya Kilimo kwamba utakapokuwa umeuza mazao yako kupitia stakabadhi ghalani zisipite siku 10 hujalipwa. Kwanza ni siku 4, lakini kama kuna weekend hapo kuna nini, basi angalau mwisho kabisa iwe hizo. Kwa hiyo naamini kwa wakulima wetu, kwa sababu kupitia stakabadhi kuna hela inakuwa kubwa kuliko unapomuuzia mtu binafsi. Ni utaratibu na ni sheria ambayo imetungwa kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Lakini ameendelea kuzungumza kwamba utajiri huo pia wa korosho haujaonekana sana katika baadhi ya maeneo, hasa akihusisha na makazi. Nilicheka na naona wote tulicheka alivyosema nakaa kwenye nyumba inasema, inasemaje? Nyumba inamwambia ni kuue ni kuache, kwa maana inataka kuporomoka. Na ni kweli kuna nyumba ambazo ni duni, lakini unakuta imezungukwa na mikorosho kwa hali ya kawaida. Na ukisikia zile figa za zile takwimu za pesa zinazoingia kwenye wilaya yetu kupitia korosho na zile nyumba haviendani. Kwa hata mimi nimeanzisha, dada niliseme hapa, madam tupo hapa, nimeanzisha kampeni fulani hivi ambayo mtaisikia vizuri kwa usahihi, kuhamasisha watu waboreshe makazi yao kupitia korosho. Kuna watu wana nyumba za majani wengi sana vijijini huko ukipita, wengi nyumba imezungukwa na mikorosho, lakini nyumba ya majani. Kila mwaka huyu mtu analazimika kwenda kung'oa manyasi huko aje aezeke nyumba. Mwaka mwingine hivyo hivyo. Sasa kama ni mzee anatia huruma, mwaka wote hana raha, anawaza mvua zikija nyumba inavuja, anaenda kung'oa majani, na ni hatari majani yale. Sasa hivi wanachoma nani, wanachoma majani huko, wanasafisha, sijui wanafanyaje, jambo ambalo nalo tunalipiga marufuku. Moto unazuka hapa na pale na pale, sijajua kwa bahati mbaya au namna gani. Hasa nyumba kama ile ikidaka ndo basi. Lakini kuna nyumba nyingi ambazo zimejengwa kwa matofali na udongo.
Nyingi tu, hata kama imeezekwa na bati, lakini ile nyumba sio bora ukilinganisha na kipato cha korosho. Kwa pia tunahamasisha watu wazipige lipu, wasakafie, ili akina mama wao wanafanya nini? Wanapiga deki baada ya kufagia vumbi. Hapana. Kwa hiyo tunayo kampeni hiyo pia, na kushukuru umelisema mahali pake, tuko tunaliandaa, tutafanya kampeni ya kuhamasisha watu angalau utajiri huu wa korosho uonekane pia katika na tunapozungumza maendeleo na sura mpya ya Masasi, pia kupitia makazi tunayoishi. Makazi ni kitu kikubwa sana katika maendeleo. Hata wanafunzi wetu wanapotoka kwenye nyumba ya majani hawezi kusoma vizuri, maana madirisha madogo, mtoto hawezi kukaa kula akasoma, yani inachangia mambo mengi. Lakini ukiwa na nyumba nzuri, ukaweka madirisha yako makubwa, watoto mwanga utakuwepo, watoto watakuwa kwa hapa, nguo zao hazitachafuka, wataenda shuleni vizuri, watasoma vizuri. Mambo ni mengi, lakini magonjwa hutapata, watoto hatapata mafua kwa sababu umesakafia, hamna vumbi linaloingia na mambo kadha wa kadha. Kwa faida zake ni nyingi.
Jina naitwa Mchungaji John Christopher, ni mchungaji kiongozi wa kanisa Maskani ya Bwana kanda ya Kusini. Nikuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya baada ya kupata mwaliko kwamba leo kuna kikao cha watumishi wa Mungu, maana yake wachungaji, mashehe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu baada ya kufika kwenye ukumbi ule. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu, tumeongea sana na mkuu wa wilaya na yote ambaye amezungumzwa pale kwa kweli amejenga katika misingi ya kufanya kazi katika eneo la wilaya yetu ya Masasi. Na tunatamani hata afanye tena kusanyiko jingine ili kupitia hilo basi tunaona kuna kitu kitafanyika kikubwa katika wilaya yetu ya Masasi.
Naitwa Mchungaji Nestori Evans Msalasi wa Kanisa la Tanzania Assemblies. Nimepokea kwa mtazamo chanya kwa kweli na nimefurahia sana huo mkutano. Mimi sina la ziada. Sana sana ni katika yale ambayo yeye mwenyewe mkuu wa wilaya amesisitiza kwamba atakwenda kushughulika na changamoto mbalimbali kwa kushirikiana na wasaidizi wake hapa wilayani, lakini kitu kingine zaidi ile aliyotuahidi kwamba yeye maono yake ni kuhakikisha uchumi wa Masasi unakuwa, lakini pia sisi kama viongozi wa dini, kama ulikuwepo pale, nadhani baada ya kutolewa ule mchango kwamba ajitahidi sana kuhakikisha Masasi inapandishwa hadhi, na watu wengi walipiga makofi pale kuona kwamba ndio hitaji lao. Bila shaka nao ulikuwepo, walipiga makofi kuonesha kwamba ndio hitaji lao watu kwamba mji huu sasa upandishwe, Masasi ipandishwe hadhi. Kwa hiyo ndio tarajio yetu kubwa sana, na mambo mengine ya kiuchumi na mambo mengine ya umoja, mshikamano na upendo, kuiombea nchi yetu, kuiombea wilaya yetu, vitu kama hivyo. Yeah.